Dar es Salaam umekujaje na ulikuja mwaka gani?
Mimi kwanza sio mtu wa Ifakara, ila tu nimezaliwa kwa sababu wazazi wangu walienda kufanya kazi kule.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi original yangu ni Mbondei wa Muheza.
Ah, Mbondei mwenzangu. Mhm.
Kwa hiyo nimekaa kule baada ya kumaliza shule ya msingi, nikaondoka nikaenda Arusha. Baada ya kumaliza Arusha, kumaliza form 4 ndo nikaja Dar 2014.
Mm. Mm. 2014. Magumu yapi ambayo umepitia baada ya kuja kwenye jiji la Dar es Salaam? Umetoka kwa wazazi huko Kilombero, umeenda Arusha labda kimasomo, umekuja Dar. Sasa jiji la Dar ni pana kweli kweli.
Mm.
Kitu gani ama changamoto gani ulikutana nazo kwa mara ya kwanza ulivyofika Dar es Salaam?
Changamoto zilikuwa nyingi. Pia kutokana na kitu ambacho nilikuwa napenda kukifanya na nyumbani ilikuwa ni vitu viwili tofauti.
Mm. Mm.
Wao walikuwa wanahisi kama nafanya umalaya.
Mm.
Uhuni sema.
Uone.
Uhuni hivyo. Kwa hiyo ikafika stage ambao wakataka nitoke nyumbani.
Mm.
Kwa hiyo nikaanza maisha ya kuishi na marafiki.
Mhm.
Kwa hiyo katika kuishi na marafiki kuna mengi ambayo nimepitia.
Mhm.
Ambayo unaweza ukawa na rafiki, rafiki anaweza ile anakukaribisha karibu, siku mbili tatu kakuchoka.
Mhm.
Inabidi tena unatoka ukatafute rafiki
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 mwingine.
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 Ndio maisha ambayo nilikuwa naishi.
Mm. Ulikuwa unaishi kwa umepitia wakati mgumu sana
Nimepitia wakati mgumu kutokana na hicho. Baada ya kutoka nyumbani, nikawa ni mtu ambaye sina sehemu maalum ya kukaa.
ya kukaa.